Isaya 54:14 nitasoma kama ilivyoandikwa.
Yes. Amen.
Utathibitika katika haki,
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu, kwa maana hofu haitakukaribia.
utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Sasa hii hofu inayotajwa hapa, kuna hofu ya kifo. Mwanadamu ana vitu kama kadhaa anavyoogopa: hofu ya kifo, hofu ya magonjwa, hofu ya umaskini. Sasa hizo hofu zote hazitakukaribia. Nipunguzie maiki yangu nguvu kidogo. Hazitakukaribia. Kwa nini hazitakukaribia? Kwa sababu Mungu anamweka mtu mbali na kuonewa. Kwa sababu hofu inajengeka kwa sababu ya kuonewa. Leo ilipokuja hili janga la corona, kila mmoja anaogopa. Lakini tukirejea katika maandiko matakatifu, maandiko yanasema usiogope mambo yatakayokupata. Maandiko yanasema lile unaolihofu ndilo litakalokuijia. Kwa kuna faraja kubwa sana. Sasa anasema nitakuweka mbali na kuonewa. Lakini hapo anasema utathibitika katika haki. Hiyo ni jambo la kwanza, kuwa thabiti katika haki. Jambo la pili, anakuweka mbali na kuonewa. Na jambo la tatu, anakuweka mbali na hofu. Tutazame Zaburi 72. Napita kwa sababu hapo nilipita jana. 72, tuanze mstari wa 14. Nitasoma. Atawakomboa nafsi zao na kuonewa. Anarudia tena anasema, nitawakomboa nafsi zao na kuonewa na udhalimu. Hebu fikiria hapo, anasema nakomboa nafsi. Sasa anasema na damu yao ina thamani machoni pake. Damu yao ina thamani kwa sababu damu ni uhai. Kwa hiyo hiyo damu yako ina thamani kwa Mungu, kwa sababu damu ni uhai. Kwa hiyo anasema ina thamani machoni pake damu yao. Hivyo anasema basi na aishi. Soma mstari wa 15. Basi na aishi, na wampe dhahabu ya Sheba, na wamuombee daima, na kumbariki mchana kutwa. Mstari wa 16, na uwepo wingi wa nafaka katika ardhi juu ya milima, matunda yake na yawe yao na yawae wae kama Lebanoni, na watu wa mjini wastawi kama majani ya nchi. Lakini haya yote yanapatikana kwa sababu gani? Msingi ni mstari wa 14, atawakomboa nafsi zao na kuonewa. Sasa hizi zingine huko baraka, kwamba basi na aishi na wampe dhahabu ya Sheba. Haya yote unaoyaona hapa ni baada ya ukombozi wa nafsi isionewe. Sasa kuna uonevu mkubwa sana duniani ambao unakuwa unaendelea, na uonevu huu si mwingine ni shetani ndiyo anasababisha juu ya maisha ya watu. Jana nilikueleza kuna uonevu wa kila aina na tutautazama. Yesu wetu asifiwe. Kwa hiyo ujue kabisa ni haki ya Mungu ule vizuri, ni haki ya Mungu. Yaani wewe kuishi maisha mazuri ndiyo mapenzi ya Mungu. Ndiyo mapenzi ya Mungu tuvae vizuri. Ndiyo mapenzi ya Mungu tule vizuri. Ndiyo mapenzi ya Mungu tulale mahali pazuri. Ndiyo mapenzi ya Mungu tuwe na afya njema. Ndiyo mapenzi ya Mungu tuwe na chenji ya kutosha mfukoni. Ikifika swala la kupeleka injili sio gumu. Likifika swala la kujenga kanisa hatuulizani, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu tumiliki. Sema amina. Sasa huwezi kumiliki kama adui amekuonea. Yesu wetu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatamani tufurahie uumbaji, lakini shetani yupo kazini. Maana lengo la Mungu kutengeneza dunia, akaweka duniani hapa watu wake, kaumba mwanaume, kaumba mwanamke, kasema tawala, miliki. Sasa adui akaona huu umiliki utakuwa ni viwango ambavyo ni vya kutisha, akaamua kuonea, kunyang'anya. Amina. Maana kuonewa ni hali ya kunyimwa haki zako za kimsingi na kugandamizwa.
Kwa hiyo adui anajua kucheza na wakati, kuhakikisha kwamba hatufiki kwenye zile hatima nzuri. Kama ni baba kwenye familia yako, una mawazo mazuri ya kujenga nyumba, una mawazo ya kusomesha watoto, una mawazo maisha yako ya ndoa yawe na amani, lakini adui kwa sababu ya UONEVU, hata kama hujamualika, unashangaa anakuja anaanza kuvuruga ndoa. Ukiuliza swali kinajibiwa tofauti. Habari za saa hizi ndio unasikia mtu anakuambia hatujaziandika. Maana yake nini? Hataki amani. Biblia inasema napojaribu kuzungumza kwa amani ugeuka kuwa shari. Kwa nini? Sababu ya UONEVU. Sasa nataka tutazame, kuna maeneo ambayo ni makuu kama matatu manne ambayo adui anayatumia kuonea watu. Na lengo la adui kuonea watu ni kusudi watu wasimche Mungu. Kama uko chini ya UONEVU hauwezi kumwabudu Mungu. Tutaangalia maeneo kadhaa ambayo adui anaweza akasimama na akaonea maisha ya mtu. Yako maeneo mengi sana ambayo adui anaweza akasimama na mtu, lakini leo nataka tuangalie machache, hata mawili, uone jinsi gani ambavyo adui anacheza na maisha ya mtu. Unaweza ukawa na mapana ya kutosha, lakini mwisho wa siku ukashangaa unaonewa mpaka unabakia umekondeana. Nilikuwa nahudumia kanisa moja juzi, mama mmoja amefinyangwa, ni mwembamba, unaambiwa sio afya yake, pepo ametafuna afya. Yaani hauna kisukari, hauna pressure, hauna nini, ila mwili unaisha. Unajua kutana na watu wa hivyo. Mme wako anaemea, maini analeta, sambusa analeta, out anakupeleka, shirabela anakuzungusha, soko la Nyangubu anakupeleka, soko la dhahabu anakupeleka, lakini mama bado unakonda. Ndani I love you, I love you too much zimo nyingi, lakini mtu anaisha. Kwa nini? Afya imeonewa. Jamani, labda wanipime mimi na kisukari, pimwa sukari haimo, chumvi haipo. Wanipime labda mimi labda moyo umepanuka. Moyo uko safi ila unaisha. Ulikuwa na kilo 90, sasa hivi kilo 20, 25, mtu mzima. Niona watu wa namna hiyo. Sasa kuna maeneo ambayo adui anatumia kuonea. Nimesema unaanza na ile kwa niaba ya Pastor Zablon, Isaya 54:12. Isaya 54:14, alafu Zaburi 72:14, 15 na 16. Andika chapu chapu ni CGM. Sasa yako maeneo. Tuangalie eneo la kwanza, ni eneo la kiafya. Adui anaweza kumuonea mtu eneo la afya. Hii ni eneo ambalo sio la mchezo. Oho, nilikwenda siku moja hospitali ya mkoa kule wanaita Buhalahala, nikuta baba mmoja analia, oho oho. Huyu mzee bwana analia oho. Kumbe yule mzee aliugua jipu hapa chini, likapanda likashika taya. Limeshika taya, mara wanasema sijui ikawa kansa, ikatafuna taya ikavunjika. Sasa wako wanamuunganisha mzee, watu wanalia oho oho. Eneo la afya. Adui anaweza kadiri na afya ya mtu. Kwani lengo ni nini? Lengo ni mtu asimtumikie Mungu. Yaani vita vya shetani na wanadamu ni kwamba mwanadamu asimtumikie Mungu. Mwanadamu awe kiwanda cha kufanya kazi za ibilisi. Ndio maana ukienda center watu wakitukana matusi hawashangai, ila ukihubiri injili wanashangaa. Kwa nini? Wamefanywa kiwanda. Na siku kuna watoto ni viwanda wanatukana. Ukisikiza redio ni matusi, ukisikiza nyimbo ni kutukana, ukisoma magazeti yamejaa matukano, ukiangalia TV ka season dakika 2 3 4 5 wewe na remote karibu, maana pamejaa matukano. Uongo kweli wa mama? Unaangalia TV na remote kabisa, unajiandaa nayo, maana kizazi kimeshaharibika. Unakaa na remote hivi, nyimbo za Watanzania vijana ndio huwezi kuziweka kabisa. Hakuna maadili. Mtu anaimba amevaa nguo ya kulalia, wengine wanasaula zote. Hii dunia vipi? Kwa sababu shetani amefanya dunia kuwa ni kiwanda cha kutengeneza kizazi ambacho kitamkufuru Mungu ili Mungu akipige. Yaani anachonganisha. Mkosane na baba alafu aondoe ulinzi.
Sasa shetani akushughulikie. Na watu wengi sana wameshughulikiwa. Mtu ndugu mmoja ananipigia simu na anasema, bwana mdogo unanisaidiaje? Nikawaza mfukoni sina hela, nikasema kaka sina hela. Akasema sio hela. Akasema kama mtaji ninao, pesa ninazo, biashara ninayo, nataka unisaidie mawazo. Nikasubiria bana, nataka wazo la kubuni biashara. Anasema hapana, maisha nilipofikia kaka sina amani. Anasema na leo mpaka sijielewi. Kwa nini? UONEVU. Anamaliza kulewa afu anaanza kulia. Kumbe mimi ni mjinga sana. Nakumbuka shangazi yangu mimi alikuwa na nyimbo yake moja hiyo, akimaliza kulewa anasema shetani ni mjanja, amenidanganya, nimelewa pombe, nisamee. Akimaliza kuimba hiyo nyimbo anamimina tena kwenye glass. Hey. Hey. Anaisukuma tena. Mimi najua kuna mtu anatazama kwenye TV. Hapendi pombe. Hey. Hapendi pombe. Hapendi pombe. Yaani anajibana mwezi mmoja. Ila akipokea mshahara, yaani baa kama inamuita njoo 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 njoo, lazima aingie. Sasa lengo la adui ni kutuchonganisha na Baba. Hebu sema sichonganishi wiki hii. Sasa adui ametumia trick za kuchonganisha wana wa Mungu. Eneo la kwanza, adui ametuibia afya. Unajua afya ni haki yetu. Eneo la kwanza, afya, tumeonewa eneo la afya. Luka 13 mstari wa 10. Eneo la afya. Afya ni mgogoro. Ndio maana hata sasa hivi leo nilikuwa napitia pitia kwenye mambo ya habari katika ulimwengu wa sayansi, na angalia kwenye simu pale. Unajua ukiwa na kasimu kakupangusa, japo mnakaita kasimu ka wakoma, hapana, ni vile huna hela ya kununua. Simu ya wakoma a. Sasa kati napitia nikaona wameposti kwamba kuna ugonjwa umeibuka Afrika unaitwa sijui Marburg, kitu kama hicho. Ugonjwa umeibuka mpya na unatisha, unatikisa. Yaani bado corona ya kwanza, ya pili na ya tatu haijatulia, kuna ka Marburg kengine kamekuja. Mpaka mtu mmoja hakomment akasema, we Marburg ungesubiri kwanza tumalizane na corona ndio na we uje. Sasa haya mambo tunasukumiwa ili ifike kiwango tuseme Mungu hapana wewe, kusudi watu wamkatae Mungu. Ndio engo ambayo adui ametubana ili kutuonea. Sasa Luka 13:10 tuangalie hapo. Msomaji.
10:13 inasema, akaweka mikono yake juu yake,
Yes. Akaweka mikono yake juu yake, huyo ni Yesu, naye akanyoka mara hiyo akamtukuza Mungu.
naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu.
Endelea.
Basi mkuu wa sinagogi akakasirika,
Mkuu wa sinagogi akakasirika, maana Yesu alikuwa kwenye sinagogi anafundisha, akaona mama mmoja amepindana mgongo. Yesu akaweka mikono akakunjuka mgongo yule mama. Ikawaje?
kwa sababu Yesu alimponya siku ya Sabato.
Kwa sababu Yesu alimponya mama siku ya Sabato, akajibu akawaambia,
Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi,
una siku sita zifaazo kufanya kazi, siku sita zinazofaa kufanya kazi.
basi njooni mponywe katika siku hizo,
Basi njooni mponywe katika siku hizo,
wala si katika siku ya Sabato.
wala si katika siku ya Sabato. Kilikuwa ni kikwazo.
Lakini Bwana akajibu akasema,
Endelea. Sikia, unajua ni nini? Baada ya huyo mama kupona, vikwazo viliibuka. Yaani siku zote anaumwa, hakuna ambaye aliona kwamba mama anaumwa asaidiwe. Siku ambayo amepona, vikwazo vikainuka. Sasa Yesu akawajibu, anawajibuje?
enyi wanafiki,
Enyi wanafiki.
kila mmoja wenu je, amfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi,
Tembea maana atusimamii hapo.
aende naye kunywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu.
Sikia point ya msingi. Na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu. Ukisikia uzao wa Ibrahimu unamaanisha ni uzao wa ahadi. Sasa uzao wa ahadi maana yake ahadi ni pamoja na kuinuliwa, kutukuzwa, kubarikiwa na kuwekwa mbali na magonjwa. Sasa asema mwanamke huyu kweli ni uzao wa Ibrahimu, maana yake ni uzao wa ahadi. Lakini pamoja na kwamba ni uzao wa ahadi, Mbona umepinda mgongo? Maana yake umeonewa. Endelea pale.
Ambaye shetani amemfunga miaka 18,
18 amezuiliwa, japo ni mwana wa Ibrahimu.
hakupaswa kufunguliwa hiki siku ya Sabato?
Je, akupasa kufunguliwa siku ya Sabato? Asante.
Aliposema haya wakatahayarika.
Amen. Aliposema hayo wakatahayarika. Nazungumza kwamba ya kuonewa eneo la afya. Sasa huyu mama miaka 18 anahangaika. Yesu anakuja anamtazama anasema, lakini huyu mwanamke huyu ni uzao wa Ibrahimu. Analisi baraka huyu. Huyu analisi mema. Huyu mwanamke huyu uzima ni haki yake. Lakini huo uzima mbona hana? Kwa sababu Ibilisi miaka 18 amekaa juu yake. Sasa Yesu kafundisha neno, kisha akaona mwana wa Ibrahimu, ahadi ya Ibrahimu ni watoto wake kuponywa. Sasa funguka. Hiyo ndio kazi ya mfalme Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kwa hiyo uone kabisa pale huyu mama amepindana, alafu Yesu anasema Ibilisi alimfunga miaka 18. Sasa unakuja kuona kumbe sio kila ugonjwa ni baba ameruhusu, kuna mwingine Ibilisi ameruhusu ili akushughulikie. Sasa Yesu Kristo ashukuriwa, anasema atakuweka mbali na kuonewa. Sema amina. Lazima uwekwe mbali na kuonewa. Sasa unaona huyu kibiongo miaka 18 anaendaga hivi, hawezi kunyooka. Ina maana je, maji anabebaje? Mtoto anabebaje? Sasa Ibilisi miaka 18 amemshughulikia. Sasa tunaona hapo kumbe sio kila ugonjwa ni baba ameamuru. Magonjwa mengine ni Ibilisi na wajumbe wake wanajigeuza, anakuwa pepo, anaingia ndani ya mtu, anakaa, anakuwa ugonjwa. Anaweza akawa kansa, anaweza akawa ukimwi. Siku moja kanisani naongoza maombi. Omba, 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 omba kama saa moja, saa la pili. Roho Mtakatifu akaniambia shughulikia magonjwa ya zinaa yatokanayo na uonevu wa mapepo. Niliposema pepo ya ukimwi, nikaona mama mmoja rafiki yangu kweli kalipuka. Tuna miaka 7 ndani yake na dawa anatumia. Alipimwa dokta akaona ni yenyewe imo hii. Sasa hii kajiunge mstari. Kwa anauzulia, lakini kumbe adui amepandikiza, amegeuza. Na wengi wapo wananisikia huko mtaani. Analamba vidonge kumbe hana HIV, ila pepo anamshughulikia ili amtoe kwenye ramani na mwisho wa siku wazikwe. Na wanazikwa wengi. Wengi mno. Nikaanza kuamuru. Alitapika. Sio mtu anatapika poda. Pwa pwa poda. Ilikuwa balaa. Nikatamka nikasema gonjwa ya zinaa ya kila aina, kaswende, gonoria. Hapo sasa ilikuwa balaa. Watu wanayo hawezi hata kumwambia mchungaji, maana magonjwa ni siri ya mtu. Lakini shetani baada ya kuamriwa atoke, kila aliposhikilia alikuwa tumshiki tena. Alikuwa anawashwa mpaka hatari tupu. Anawashwa mpaka hizo kaa kwenye kiti, kumbe ni pepo. Uonevu wa magonjwa. Yule mama aliangukia maturubali. Mimi pale nimeweka maturubali huku kama atokeze nje. Nikasema msaidieni huyo. Tangu hapo huyo mama mpaka leo alikuja akaniambia, mchungaji, wewe ni zaidi ya baba yangu jamani. Yaani nimeteseka miaka mingi, sindano na sindano nachomwa wapi? Siku hiyo ikawa hiyo habari ikawa mwisho. Hata wewe habari yako itakuwa mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Habari yako itakuwa mwisho. Hapa, yani hapa kazi kubwa ni kuamini. Si unanielewa? Kazi kubwa ni kuamini. Shida walokole tunateswa kutokuamini. Yaani mtu ametoka duniani alikuwa hoi, sasa anakuja kanisani anaamini, alafu mwanzoni anakuwa na imani, baadaye ndani ya kanisa kaimani kanaisha, anaanza kuishi maisha ya kipagani. Nakupige misumari ya moto hapo. Walokole Yesu akasema hivi, ukiwa na shilingi 99 unaziacha juu ya meza, alafu moja imepotelea wapi? Uvunguni. Si unaelewa? Yaani anasema ikipotelea ndani shilingi moja, je, Utaacha 99 mezani halafu kaanza kuitafuta. Sasa unaelewa maana yake? Hiyo shilingi ni mshirika. Hey. Yaani mshirika ndani ya kanisa anaweza akapotelea humu humu. Unafikiri anapoteleaga duniani wengine wanapotelea kanisani. Alikuwa mwimbaji. Baba, kapotea kaisha kapoa. Yaani kawa mpagani ndani ya kanisa, anaingia tumuone tu. Watu hao hivyo ni wengi. Mchungaji, tuko pamoja baba. Wapi sasa? Yesu umesema maombi. Tuko pamoja. Si umesema kufunga tu, kufunga tu. Yesu asifiwe. Kwa shetani humtia mtu magonjwa ili aishi maisha mabaya na ukata tamaa. Kata tamaa. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, yaani hata siponi. Nikamwambia uponi kwa nini? Yaani mchungaji, mimi hata siponi. Tangu umeanza kuniombea siponi. Nikamwambia hapana, sio kwamba uponi. Wewe una matatizo. Nikazungumza naye, Roho Mtakatifu akaniambia huyu mama huwa ana hasira. Sasa nikiwa naongea naye namwambia ni wewe kupona lazima upone, ila tatizo lako wewe. Roho Mtakatifu ananiambia una hasira. Hey, ile kusema hivyo pepo akalipuka. Nakuwa mchungaji. Ambia hapana, huwezi kuniua. Walishikilia tangu hapo. Huyo mama sasa hivi ni mwepesi. Kila akilala lazima miguu yake kwenye maji. Wanalala. Tuliomba karibu miezi 6 hamna miguu kupoa. Kumbe ana hasira. Mume wake tu kimuuzi. Hii mwanamume huyu. Yaani ana hasira watoto wa muuzi. Yaani yeye hata akipita kagusana na mlango kamuumiza, anaweza akasirika. Shangaa mlango unang'olewa. Kwa hiyo eneo la afya lazima uelewe kuna watu wanaumwa magonjwa sio ya kwao. Huyo mama miaka 18 kumbe amepandikiziwa na shetani. Yesu anaamua kumfungua. Kuna watu wanaumwa magonjwa sio ya kwao. Simoni nimekwenda wodini, ilikuwa ni mwaka juzi, mke wangu alilazwa pale. Nakuta mama mmoja mtoto wake analia kwenye mpira. Yaani kitanda mke wangu alipolazwa, afu yule mtoto anapofuatia analia kwenye mpira. Mtoto yani ana hali ambayo yuko taabani. Nikaambia mama yake, mama, mimi ni mchungaji Samson Gikala. Nataka nikueleze mwanao kesho mtenda nyumbani. Unaongea kwa moyoni, shetani anakuambia, je, asipoenda? Hey, wewe je kutokea hiyo? Unasimika imani afu unaambiwa ndani isipotokea. Hey. Sasa nikamwambia mama kesho, akaniangalia, kweli baba? Nikamwambia kesho utaagwa. Kitanda cha kwanza nikaruka kwenda kitanda cha sita, mama mmoja alikuwa anavuja damu masikioni, puani, mdomoni. Wakafikiri ni Ebola, kumbe sio Ebola. Na yeye nikamwambia na wewe, yani hii wiki haitaisha humu unatoka. Na wengine hivyo nikawatabiria, nikawaombea. Yule kijana nimemuombea, ilikuwa ni jioni, nikasema kesho akuage. Jioni hiyo alipita dokta, wakasema hatakiwi kulia kwenye mpira huyu, wakatoa mpira, maana akili zinaanza kuwa zimerudi kujitambua. Usiku huo dogo akaanza kupiga mpunga, amekaa usiku huo huo. Asubuhi yake nafika, shikamoo, shangaa dogo yuko vizuri, ameanza na kutembea. Ilipofika jioni alienda nyumbani. Mke wangu mimi alikuwa na homa na kama siku ya pili, nikaanza kuwaza, naombea aliye hoi aende nyumbani, mke wangu bado yupo. Nikarudi nikamwambia Yesu, na mke wangu sasa naye turudi naye nyumbani. Haleluya. Yule mama alikuwa anatoka damu yeye, yani siku iliyofuatia damu zilikoma. Nimwambia Yesu, haiwezekani akaongezwa damu alafu pepo anakula damu. Nikasema matundu yanayotoa damu yote nimeyaziba kwa jina la Yesu. Siku hiyo ameweka damu, kesho yake akashangaa zivuji. Nafikiri nayo ilimsaidia. Dada akasema ila na mchungaji ameomba. Akasema nafikiri wao sindano. Ni mimi nimepiga prayer. Sindano hatoi pepo. Sindano hatoi pepo. Sasa kwa hali hiyo, kuna wengine wanakwenda hospitali wanapima magonjwa, wanapima alafu hayaonekani.
Hapa haionekani, peleka pale haionekani, peleka Bugando haionekani, peleka kila mahali haionekani. Mwisho wanakata tamaa, wanasema mrudisheni nyumbani. Mama mmoja alikuja kanisani kwangu pale, akaja yuko na mwenzie kwa jioni, kwa naumwa. Akasema, mama una ujauzito? Akasema hapana mchungaji, sina ujauzito. Nikamwambia sasa una shida gani? Akanisogelea sikioni, bandama yangu mbovu. Unaona, hakutaka aseme kwa nguvu. Nikamwambia kwa nini? Anasema yani mchungaji wewe acha tu, ndio maana nimekuja. Ana muda sana yule mama, alikuwa anaumwa muda mrefu sana. Sasa katikati tukamwambia tulia, Yesu atakusaidia. Tukaanza maombi pale, tukaomba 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 tukaomba. Sasa yule mama akasikia kizunguzungu. Unajua ni mama fulani alikuwa ni mlokole fulani ameshakaa kanisani mpaka akachoka akaamua kuanguka. Yaani ameanguka yumo kanisani, halewi, hazini, unakuta yani yumo kanisani anaimba sifa. Yaani maisha ya duniani anayaishi na ya kanisani anayaishi. Sasa adui mtu wa namna hiyo huwa anacheza naye tu. Akiamua kukokota akupeleka kwenye malaya utaenda tu. Maana unaishi njia mbili tofauti. Anasema utathibitika katika haki. Unaona jambo la kwanza, utathibitika katika haki, alafu utawekwa mbali na kuonewa. Tazama maneno haya ya nguvu sana. Sasa yule mama akiwa anakuambia, akashika na maiki, twende hivi, twende sifa. Nikasema maskini nimepata kana nilokole kweli kweli. Yule mlokole ameshachoka. Katikati ya maombi Roho Mtakatifu akashuka, yule mama akaanza kuyumba.
Alipoona anaanza kuyumba, ikabidi aende achukue kiti.
Akachukua kiti. Yaani baada ya kuona maombi yanaendelea sasa, akaona hivi kwamba akianguka pepo ataonekanaje? Pastor Ima. Hivi mzee wa kanisa anaanza kusikia hivi, mzee wa kanisa anaanza kusikia hivi. Hivi nikianguka itakuwaje? Yule mama aenda akaa kwenye kiti namna hii, akaweka mikono hivi. Asante Yesu. Ameng'ang'ania kiti. Asante Yesu, wewe ni Mungu, ni mwaminifu. Kang'ang'ania kiti. Baadaye akaniambia, baba, ulipokuwa pale unaomba nilisikia kizunguzungu, kang'ang'ania kiti. Kaambia ulikosea sana. Je, ungevunja kiti ingekuwaje mwanangu? Maana kuna mmoja naye aling'ang'ania kiti hivyo hivyo, alinyanyuliwa usawa huu. Kiti kiliisha. Sasa yule mama wakati naomba nikamwambia, Roho Mtakatifu akaniambia huyu mwanamke ana shida tatu, ndio maana haponi. Shida ya kwanza anaenda kwa waganga. Nikamwambia Yesu, lakini ni mlokole. Yesu akaniambia hamna cha ulokole, anaenda kwa waganga. Shida ya pili analewa. Yesu, mbona anaimba papa? Sio tatizo mwanangu, analewa huyu. Shida ya tatu, kambale ashikiki, mbayuwayu. Wakati unafika kwa juu kumbe kamefika chini. Wakati unafika mpaka tatua chini kanaenda juu tena. Huyu ana maisha ya kimbayuwayu. Kwa hiyo akaniambia Mungu, mwambie ukweli. Alipotaka kuja kumwambia mama fulani njoo, nikamwambia unajua kwa nini mwanangu uponi? Huwezi kupona. Nikamwambia una matatizo matatu. Hey, baba niambie. Nikamwambia tatizo la kwanza waganga. Akainama. Baba. Ilikuwa zamani. Nikamwambia sio zamani. Mpaka sasa kuna vitu unaishi navyo. Ni kweli pale kwenye ofisi yangu nilishindia. Nikamwambia ndio. Kalete. Nikamwambia na nyumbani kuna mzigo. Ni kweli. Na mimi nikamuuliza kwa makusudi, ulinunua shilingi ngapi huo mzigo? 90,000. Nikamwambia basi vizuri, kaulete. Nikamwambia kaufukue hadharani. Kaenda kaufukua asubuhi tu. Puh, chungu. Chupa ipo pale. Chukua na wa nyumbani akaja nao. Kuja nao aweka hapo.